Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea na vile tumeyapokea katika meza yetu ya habari. Kenya iko na vitimbi za hapa na pale, haswa katika siasa zile ambazo zinaendeshwa katika taifa letu la Kenya. Lakini sasa Rais William Ruto huenda azuiwe kumteua naibu rais ikiwa Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais wa sasa atang'olewa mamlakani kupitia seneti juma lijalo siku ya Alhamisi. Kwa nini nasema haya? Kuna petitioner Advocate Morara Omoke amefile petition, yani amewasilisha kesi katika mahakama kuu ya Eldoret kuomba Rais William Ruto azuiwe kumteua naibu rais ikiwa Rigathi Gachagua ataenda kung'atuliwa mamlakani. Nataka kusoma kulingana na petition ambayo ilifikishwa katika mahakama kuu ya Eldoret. Inasema hivi: A conservatory order be issued restraining the Chief Justice or another person acting under the instructions of the Chief Justice, including the Deputy Chief Justice, from swearing in any nominated Deputy President for purposes of taking over the role of current Deputy President under Article 149 Clause 1 of the Constitution of Kenya 2010, pending the hearing and determination of this application. Sasa kulingana na Morara Omoke anasema kwamba Rais Ruto azuiliwe, na ikiwa Rigathi Gachagua ataenda nyumbani na Ruto aamue kumteua naibu mwingine rais, itabidi mahakama isimamishe shughuli ya naibu rais mpya kuapishwa na kuingia afisini na kuanza kufanya kazi katika taifa letu la Kenya. Kulingana na yeye, ameomba Rais Ruto azuiliwe kuapishwa kwa naibu rais ikiwa atamteua mwingine. Mpenzi mtazamaji, ikiwa unatazama na hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kitute hapa chini kimeandikwa subscribe. Ukimaliza kubonyeza kitute hicho, kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tutakapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sasa kesi hii itasikizwa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka huu, na ikumbuke kwamba mswada ambao uliwasilishwa katika bunge la seneti ambao unaomba Rigathi Gachagua ajadiliwe ili ang'olewe mamlakani ama aokolewe, maana bunge la kitaifa lilikuwa limepitisha. Ni kama kuna dalili imeonekana kwamba Rigathi Gachagua kusurvive ni ngumu vile inaonekana sasa hivi. Anaclaim kwamba mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua hauna uzito wa kumtoa mamlakani, ila tu is political, yani ni siasa ambayo inamuondoa mamlakani, hajafanya makosa. Na seneti imeandaa kikao maalum kwa siku 2 mfululizo, na kufika siku ya Alhamisi juma lijalo tutajua tu mbivu na mbichi kuhusiana na mambo ya Rigathi Gachagua. I want to put this into perspective. Kufika sasa, petitions zile ambazo zimefikishwa katika mahakama mbalimbali humu nchini zinahusu mambo ya kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua ziko 22. They are 22 at the moment. The only question we need to ask ourselves, do courts have powers to stop everything? Kulingana na mimi, yes. If at all mambo ya judiciary Iachwe ishughulike na maswala haya wao wenyewe, majaji wataamua wakifuata uwazi. Kesi hizi ambazo zimewasilishwa katika mahakama huenda ziamuliwe vizuri. If at all wataenda kujisimamia wao wenyewe. The second question we ask ourselves is that what is the fate of Gachagua's impeachment motion? Vile kunaonekana Gachagua is going home. But politically, Gachagua is going home. But politically, Gachagua ataenda nyumbani tu. Kupelekwa kwa Gachagua nyumbani ni siasa, ingawa naye alizingatia sana mambo ya ukabila. Haya mengine sijaona sana. Kama kiongozi wa taifa unastahili kushughulikia makabila yote, lakini sio kusema mambo ya mlima mlima mlima. Anaenda nyumbani, but tutasubiri tuone ikiwa Senate inaenda kupitisha yale ambayo yalipitishwa katika bunge la kitaifa. Kulingana na mawakili wa Rigathi Gachagua, wamejiandaa kuhakikisha kwamba wamedefend mtu wao ambaye ni Rigathi Gachagua. Siasa ya Kenya imebadilika na kulingana na katiba ile ilipitishwa na Wakenya baada ya Gachagua kutolewa uongozini, maana imeonekana wazi nadai kwamba Rigathi Gachagua ataenda nyumbani, lakini Rais Ruto ako na mamlaka ya kumteua mtu mwingine tofauti ambaye atashikilia wadhifa wa unaibu rais kwa miaka hii ambayo imebaki miaka 2 na miezi kadhaa ili tufike katika uchaguzi wa mwaka 2027. Hii kesi inaenda kusikizwa tarehe 17 kabla ya uamuzi kutolewa kule kwa seneti. So we have to wait and see if at all Morara Omoke atafaulu kusimamisha shughuli zote ambazo zimesurround swala la kuondolewa afisini kwa Rigathi Gachagua. Ni mengi ambayo yanamwandama sasa hivi, lakini tutasubiri tuone ikiwa itawezekana. Mpenzi mtazamaji, ikiwa unatazama na hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kitute hapa chini kimeandikwa subscribe. Ukimaliza kuponyeza kitute hicho, kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kuponyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tutakapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ninaomba ukaweze kutupea a thumbs up na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu ili tuendelee kubuild this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.